Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Ni sehemu ya 38 ya simulizi yetu nzuri Duka la Roho. Frank Masai Mansai akiwa ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii. Mr. Director Owen akiwa msimuliaji, lakini Simulizi Mix Entertainment wakiwa ndo waandaaji na pia wasambazaji wa simulizi hii nzuri Duka la Roho. Tulipokuwa tumeishia sehemu ya 37 ni wakati Masai Mansai na kundi lake wakiwa wamefanikiwa kuwateketeza wale wanawake watano wa Iran. Lakini wakawa wanaenda kushangilia ushindi, mara wakapata sauti za maamrisho kwamba mikono juu, weka silaha zenu pembeni. Na walipogeuka walikutana na jeshi 8 wakiwa wamewazunguka na silaha nzito M16, silaha hatari sana katika mapambano. Ilikuwaje? Ni hapa alipoendelea katika sehemu ya 38. Naitwa Marocha Malingumu. Marocha alijaribu kujitetea kwa kujitambulisha. Mnafanya nini katika eneo la jeshi tena na silaha za kivita? Alionekana kiongozi wa kikosi kile aliuliza kwa sauti ya juu. Tumekuja kuwamaliza magaidi waliokuwa wanataka kuja kuteketeza kambi yenu. Sauti ya Marocha iliwafanya wale wanajeshi kunyamaza kidogo, kisha kuamuru Marocha na wenzake kusogea walipo wao. Wakasogea huku mikono yao ikiwa juu kama mateka wa Kimarekani mbele ya Vietnam. Wewe ndo Masai, shenzi, unasakwa. Maneno yakamtoka yule mkuu na kumlenga Masai, jambo lilofanya kila mwanajeshi kufanya hivyo. Tumetumwa na rais kazi hii, msijidai mnajua sana, mtapotea wote. Marocha ikabidi atumie sauti yake ya kiume. Rais hawezi kuwatuma magaidi mahili kama nyie. Kiongozi wa jeshi lile akazidi kuzogoa. Mpigie simu na muulize. Marocha aliongea huku akiingiza mkono wake mfukoni bila uoga na kutoa simu ambayo alimrushia yule mkuu. Simu ikadakwa na mwanajeshi aliyeonekana mjuzi wa mambo mengi. Akapiga namba za simu za Ikulu tukufu ya Tanzania, na sekunde kadhaa akawa anaongea na mtu wa mapokezi aliyemuunga moja kwa moja hadi kwa rais baada ya kujitambulisha kwa jina la Meja Jenerali Kirobo Mapombe. Watu wangu hao, wewe hujui dai imekuwa na vurugu huku? Nimewatuma waje kuwamaliza hao wajinga. Waacheni wafanye kazi yao. Sauti ya rais iliongea na Meja Kirobo alisaliti amri kwa heshima kubwa. Sawa mkuu. Akata simu baada ya maneno ya rais. Okay, shusheni silaha zenu nyie wazee. Kirobo aliwaamuru wenzie na wao wakatii. Shusheni mikono nanyi. Akatoa ombi kwa kina Masai ambao walikuwa bado wamenyosha mikono yao juu kasoro Marocha. Baada ya hayo, wanajeshi wale waliwasogelea wazee wa kazi na kuwasalimia kiheshima kama wafanyavyo kwa wakuu wao. Kwa hiyo hawa ni wale wanawake magaidi? Kirobo aliwauliza kina Masai baada ya kupata mkasa mzima uliotokea. Ndio hao aisee, walijidai maninja sana. Muba aliwajibu baada ya kuona swali lile hakuna aliyetilia maanani kwa sababu tayari kila kitu kilishawekwa hadharani. Okay, basi tuendeni hapo mbele tuwape gari jingine, maana hili sidhani kama mtafika nalo mtakapo. Sawa kabisa, ila kuna vitu vyetu naomba wazee mvitoe na silaha zetu tutoleeni. Marocha aliongea huku wenzake wakiwa kimya wakimfuatilia kwa makini. Kirobo akawatuma vijana wanne na kwenda kulipekua gari lile na kuchukua kila kitu ambacho kilikuwemo ndani yake. Baada ya kumaliza, wakaokota silaha ambazo walizitupa akina Marocha na kisha wakaelekea ambako wenzao wameelekea. Lilikuwa ni gari pana la jeshi aina ya Hummer, gari lililotengenezwa Marekani. Ilikuwa ina matairi mapana na imara, kitu kinachofanya magari haya iwe ngumu kupinduka na kukwama kwenye matope au kushindwa kupita sehemu zenye kutitia.
Okay mkuu, gari lenu ndo hili. Kuna msaada mwingine mnaotaka? Kirobo akauliza. Ndio meja. Kwa mara ya kwanza Masai akaongea. Sema mheshimiwa. Kirobo akatoa ruhusa. Nguo zangu zimechafuka, naweza kupata kama zenu hizo? Hamna tatizo kamanda. Kirobo wala hakuwa na kupingamizi kuhusu hilo. Akachukua simu ya sauti ya pepo na kuwasiliana na mwanaugavi wa kambi yao na kumwomba aje na mzigo alioutaja kwa namba wasijuazo wao. Simu ya pepo ikakatwa, wazee wa kazi wakaanza kupanga vitu vyao kwenye gari lao jipya ambalo kwa mbele ya kioo kulikuwa na nyavu maalum ya kuzuia majani na uwezekano wa kioo kuvunjika. Baada ya dakika 15 ikaja jipu na wanajeshi wawili walishuka wakiwa na mabegi mawili makubwa kiasi. Wakamkabidhi Kirobo na kupiga saluti. Kirobo akawapa yale mabegi wakina Masai. Masai akawa kwanza kufungua, akapekua na kukuta kombati zikiwa fulu. Pale pale akavua nguo za juu na kuvaa kombati zile. Baada ya hapo akavua na kaptula yake, kisha akapachika mwilini suruali ya jeshi la Tanzania. Kwa kumuona tu huwezi kukataa kuwa jamani mwanajeshi hai wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Urefu, rangi na muonekano wake, wala huulizi kama ni mwanajeshi. Wote walitabasamu na kila mmoja akapendezwa na muonekano wa Masai. Wakapekua nao kwenye mabegi na kwenda vichakani kuzivaa combat walizoletewa. Baada ya kuvaa wakarudi na kukwea gari walilopewa na kuanza kurudi mjini ikiwa tayari muda umeenda. Tuje upande huu. John Lobo, Gana Samuel Bokwa, Boyka na wataalamu wenzake wawili walikuwa wanachoma mafuta mida ya saa 12 jioni kuelekea Dar es Salaam kutoka Arusha walipotoka mida ya saa 7 mchana. Gana akiwa nyuma ya usukani, injini ya gari lao ilikuwa inakoroma kwa sauti kali kutokana na kukanyagwa mafuta kwa wingi. Saa 2 usiku itakuwa jijini. Gana Bokwa akatamka hayo huku gari yake akizidi kuichochea kwenye lami mtelezo ya Tanzania. Nadhani wakina Hulman wamekwisha potea katika uso wa dunia hii. Mlinzi yule aliyepigwa kichwa na Masai hadi meno yakang'oka aliongea kuhusu wale wanawake na kumfanya Gana amtazame kwa jicho la ubaya. Baada ya jicho hilo akamgeukia Lobo na kumpa ishara fulani. Lobo wala hakufikiria jambo, akachomoa bastola yake na kumpiga risasi ya kichwa yule bwana. Gana akanyaga breki kali na kusimama, kisha akawaambia wale wataalamu wa kompyuta watoe ile maiti na kuitupia polini. Baada ya kumaliza, wale majamaa wakarudi garini ambapo waliwakuta Lobo na Gana wakisubiri kwa kuliacha gari likiunguruma. The most dead man in this world is a coward. Mtu anayekufa sana dunia hii ni mwoga. Gana aliongea msemo ambao ulimwingia kila mmoja kichwani. A coward never lives long but dies so simple, just like this bastard. Mwoga haishi muda mrefu lakini hufa kifo rahisi sana, ni kama huyu mpumbavu. Gana akazidi kutiririka. It is better to die like a man than a coward. Am I clear? Ni bora kufa kama mwanaume kuliko kufa kama mwoga. Nimeeleweka? Ndio mkuu, wakajibu wale mabwana kwa heshima. Pandeni ndani ya gari, bado wale wanawake wapo hai, hakuna atakayekufa. Gana wakaongea na wale jamaa wakakwea ndani ya gari lililowashwa na kuondoka kwa kasi ile ile waliokuwa nayo kabla hawajasimama. Saa 3 usiku gari inaendeshwa na Gana ilikuwa nje ya nyumba moja kubwa kiasi. Ilikuwa ni nyumba nzuri na ya kisasa, lakini huwezi kuamini ukiambiwa anayemiliki ni msichana mdogo tu.
ambaye hajulikani anafanya kazi gani, na mbaya zaidi hajawahi kuonekana na mwanaume yeyote huyu dada. Gana na kundi lake wakashuka ndani ya gari lao na kupakua mizigo kadhaa ikiwemo mtambo mdogo ambao walikuja nao wale wanawake kwa ajili ya kuchapa fulana walizokuwa wanazivaa. Wakaingia ndani wakiwa wapo kamili kwa lolote. Hiyo ni baada ya yule msichana kufungua mlango. Yule kuku unaye au ulimpeleka kule gorofani nilikokuambia? Gana akamuuliza yule msichana. Sikupata mtu wa kumwachia kule, hivyo naye bado hapa. Yule dada alijibu kwa ujasiri. Okay, good. Yupo macho? Gana akatupa swali lingine. Wakati huo Lobo alikuwa anajiegesha kwenye kochi moja na kukunja nne. Ndiyo, bado hajalala. Kutwa nzima anawaulizia watu waliowazoea. Embo mlete hapa. Yule dada akatoka eneo lile na kwenda chumba cha pili baada ya sebule yake. Baada ya dakika moja alitoka mtoto wa kike. Baba! Sauti ya mtoto mdogo iliita na kwenda kumkumbatia Gana. Haya Martina, hujambo katoto kangu? Gana alimuuliza mtoto yule ambaye ni Martina, mtoto wa Lisa na Masai. Yule rafiki ambaye Lisa alimuona kama mwokozi wake, sasa kamsaliti na kumuuza mwanae kwa kina Gana. Sijambo, mbona hukunitafuta tena? Martina akauliza kwa unyonge. Ndio nimekuja hivyo. Umemwona anko? Gana akamuonyesha Martina alipo Lobo. Kwa furaha Martina akaenda na kumsabahi John Lobo. Shikamoo anko. Marahaba Tina, hujambo? Gana akaonesha upendo wa usoni na kumfanya Martina kucheka hadi mapengo yake ya pembeni yakaonekana. Mtoto akawa na faraja baada ya kukutana na timu ambayo yeye alizani ni familia yake na kumbe ni chui ndani ya ngozi ya kondoo. Mama yupo wapi baba? Martina alimuuliza Gana baada ya kupiga stori hizi na zile. Oh, unataka uongee na mama eh? Martina akaitikia kwa kichwa. Gana akatoa simu yake na kupiga namba ya wale wanawake, ambapo kwa uhakika alijua ni lazima itaita kwa Masai. Hello Gana. Sauti ya Masai iliitikia. Mpe mke wangu aongee na mwanae. Gana aliongea huku katabasamu. Masai akashtuka na kujihisi kutaka kudondoka, na wakati huo walikuwa pembeni ya jiji la Arusha wakijiandaa kwa ajili ya safari ya kesho kurudi Dar es Salaam. Itaendelea. Vipi, Arusha kutalalika kweli hapa? Sidhani. Nahisi lile chopa linaamshwa leo leo, namaanisha ile gari la kijeshi lile. Lazima lipae mwaka huu, gari litakuwa ndege. Kwa maneno haya sijui zaidi sana, tukutane katika sehemu ya 39 tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni sana mwa simulizi hii Duka la Roho, lakini usikose, inazidi kupendeza mpaka sentensi ya mwisho. Tutamani simulizi iendelee kwa sababu itaendelea kuwa nzuri, lakini ndio itakuwa imeisha. Tukutane katika sehemu ya 39 Duka